Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inshallah taala, katika video yetu ya leo, tukiwa bado tuko katika janga la coronavirus, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafu na amhifadhi kila mmoja pale alipo, na yule ambaye kwamba amepatikana na maradhi kama haya, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkhafifishie, amuondolee maradhi haya, na yule ambaye kwamba amefariki na maradhi haya, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu, amjalie katika shuhada insha Allah Ta'ala. Swali tutakalozungumza leo, sisi tunafahamu katika Uislamu ni sunna kumtembelea mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kutembeleana na kumtembelea mgonjwa, na sunna kama hizo tumeeleza thawabu zake nyingi, ambapo kwamba mpaka katika hadith ambapo kwamba hadith Quds ambapo kwamba zimepokewa kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kueleza fadhila za kumtembelea mgonjwa. Je, sasa ikiwa mtu amepatikana na maradhi kama haya coronavirus COVID-19, au kwa lugha nyingine tuseme maradhi yoyote ambayo kwamba yana hatari kuambukiza, je, sunna ya kutembelea mgonjwa itabaki pale pale ama itakuwa ni vipi? Bila shaka tunafahamu kuwa tulivyosema sisi katika Uislamu katika video iliyopita zingine, ina maqasid, ina objectives, ina vitu ambavyo kwamba ni kulliyat, major objectives za Uislamu. Tukasema ya kwanza ni kuhifadhi dini, ya pili ni kuhifadhi nafsi ya binadamu, na kuhifadhi nafsi yaingia kuhifadhi afya ya binadamu. Tunapoambiwa kuna kitu fulani ni wajib ama ni sunna ama ni kadha kufanya, lau kile sunna kufanya itapinga afya ya binadamu, itapinga uhai wa binadamu, basi tutawacha ile tutunge uhai wa binadamu. Kwa maana ikiwa kuna mtu ni mgonjwa na maradhi yale aliyopata nayo ni ya kuambukiza, na ukienda madaktari wamethibitisha kwa ukimtembelea yule mgonjwa na wewe kuna hatari ya kuambukizika, basi itakuwa ile sunna ya kumtembelea mgonjwa wakati huo imetahadharika, imekuwa haiwezekani. Na wewe ikiwa ni kawaida yako kumtembelea mgonjwa, ni kawaida yako kuangalia mtu ambaye ni mgonjwa, kumtafuta, kumtembelea, thawabu zako Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu, hakuachi, atakuandikia. Kama tulivyosema Mtume katika hadithi, mtu akiwa mgonjwa ama akisafiri na alikuwa na amali akifanya ikamkataza ule ugonjwa wake ama safari yake asiendelee na ile amali yake, basi thawabu itakayoendelea kupatiwa. Kwa maana kwa udhuru wowote utakao kukataza wewe kufanya amali fulani kwa ukifanya, ukitembelea ugonjwa sasa, kwa sababu umeambiwa kuambukizwa huwezi kwenda, basi wewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu zako. Na hii imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika hadithi, la yuridanna, mtu ambaye kwamba ni mgonjwa asimwingilie ambaye kwamba ni mzima, na vile vile ambaye ni mzima asimwingilie ambaye kwamba ni mgonjwa, kwa maana magonjwa ambayo kwamba yaambukiza, si magonjwa yoyote. Ile magonjwa ya kawaida ni sunna kumtembelea mgonjwa, dua yake ni makbul, umwambie akutilie dua. Lakini magonjwa ya kuambukiza kama hii coronavirus ama mengine ambayo kwamba yaambukizika, haifai mtu kumtembelea kutunga siha yako. Hata Saidina Umar bin Khattab wakati mmoja alikuja mtu yamtembelea na yeye ana magonjwa ya kuambukiza, akamwambia kaa mbali na mimi kwa kiasi ama masafa ya mshale ya mkuki. Kwa hivyo ile wakati ule ilikuwa kwa mkuki hawezi kufika, lakini leo madaktari ikiwa kuambia hii virus ukiwa karibu pale ni hatari sana, basi wafaa kukaa mbali. Lakini swali muhimu la kubaki hapa, kumtembelea si peke yake, yani wewe waweza kumjulia hali kupitia simu, waweza kujulia hali kupitia madaktari, na hasa ikiwa huyo ambaye kwamba amepatikana na magonjwa haya, aidha corona ama yoyote ambayo kwamba yaambukiza, na kuambukiza kwake ni sahali. Mara nyingine inaweza kuwa ni mamako, Mungu atuhifadhi, inaweza kuwa ni ndugu yako, inaweza kuwa ni jirani, inaweza kuwa ni mtu wa karibu sana na wewe. Muhimu kuwa pamoja na kuwa wewe utukue tahadhari usiende, kwanza endelea kumjulia kwa simu, alhamdulillah imekuwa sahali, kumwombea dua, kumjulia hali kupitia watu wake wa karibu, na uwaeleze wamjulishe kwa fulani akujulia, fulani akuuliza, kwa sababu yule mtu asiingiwe na kitu kibaya, pengine ndio hatofahamu kwa haya maradhi yaambukizike, hata ona fulani amenitupa, fulani hanitembelei. At least ukimweleza watu wake ama wale karibu madaktari, kwa mwambieni mimi nimemuulizia. Ama kama atakuwa pengine hospitali amfungwa kwenye room, kufunguliwa dirisha tu, wamtolea salamu kwa dirishani, at least atakuwa roho imemtulia kwa fulani amenijulia, fulani amekuja, hata kama ni kwa mbali akanisalimia. Kwa hivyo maradhi haya si coronavirus pekee, yoyote ambapo kwamba yaambukizika, so ile sunna ya kutembelea mgonjwa hapa itakuwa ni hatari, kwa sababu utaambukizika wewe, na kutunga afya yako ni wajib, na Mungu atukataza wala tulqu biaidikum ila tahluka.
Hivyo wajibu Muislamu aepuke, lakini haswa ikiwa ni mzazi, ni mtu wa karibu, kumjulia hali, kumtembelea, kumpelekea salamu, kama ni una msaada wa pesa bili kumsaidia, kama ana madeni adaiwa, ana kadhalika, ama watoto wake amewaacha atakuangaliliwa, yeye ni mgonjwa hizi uangalie. Hapo ndio inabaki kwa ile kuunga kizazi na kuunga urafiki na kuunga ule alaka iliyoko kujenga, si kwa kumtembelea peke yake. Ana bili mlipie, ana watoto atakuangaliliwa, ana mambo yake akiyafanya amesimama, nenda endeleza na kadhalika, ambapo kwamba akiyafanya ndio itakuwa bado ile alaka haijavunjika. Kwa hivyo kumtembelea haitofaa, lakini waweza ukafanya alaka kwa kumjulia hali kwa simu, na hii muhimu. Hata wewe kumtembelea mgonjwa, wewe ambaye kwamba ni mgonjwa, Mungu amekupa maradhi mathalan ya kuambukiza, mamako hatoelewa. Mamako je, kutomwendea mamako itakuwa ni umemkata kizazi, umemfanya ubaya? La, huo ndio wema, kwa sababu kumtunga afya ya mamako ni kitu muhimu, ni wajibu. Muhimu tu wewe uendelee kumjulia kwa simu na ujulishe watu walio karibu, ambaye fulani amemuuliza, fulani amefanya kadha. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu, thawabu tutaandikiwa za kutembelea wagonjwa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na maradhi kama haya, ajalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.